Si ndio? Nilikuwa najaribu kuambia, nilikuwa najaribu kusema mko mbele sana. Mko mbele sana. Kitu tu ninawaomba msome kwa bidii. Sawa sawa. Wasichana muko? Wasichana muko? Fanyeni hivi. Nimeona vile mnakaa, mko mbele sana. Msome kwa bidii. Si nyinyi day school? Mnakuja mkienda nyumbani. Nyinyi wasichana, mtu asikusimamishe kwa barabara. Mwambia, unasikia? Mwambie destination yangu ni London, America, UK, Nairobi University, daktari, pilot, president, MP. Usikae tu usimamishwe hapa. Sawa sawa. Mnanisikia? Najua ninawaongelesha na mnisikize. Sasa wewe umetoka hapa Langas, ama umetoka Paunia, ama umetoka barabara za hiyo ingine. Umesomea primary hapa, umesomea secondary Wareng. Tena udanganywe na kijana wa Wareng. So wewe ni mtu uko chini sana. Ama ni aje? Wasichana mnanisikia? Sema sitaki mambo ya boyfriend kwa saa hii mpaka nimalize university na nipate job yangu. Lakini msiniongeleshe tu hapa na ukora. Tumekubaliana? Vijana wa Wareng wako wapi? Vijana mko? Mnasikia vile nimewalima? Hata nyinyi sikiza. Hawa wasichana waende kwingine. Nyinyi muende kwingine. Hiyo ni baada ya nini? Baada ya nini? Na ukitaka kupata mfano mzuri, si hapo kwenu jirani kuna msichana alipata akiwa secondary. Maisha yake yanakaaje? Hebu assume uko na mtoto hata baada ya form 4. Hata baada ya form 4. Si utaishi maisha mbaya sana. Siku hizi watu wanatembea na Mercedes, Range Rover, helicopter, viatu mzuri, kazi mzuri, mtoto mwenye Audi, BMW, Ati? PR, Toyota mzuri, sio ile kadogo. Sasa ninawaambia hivyo kwa sababu gani? Mnisikize. Si nyinyi ni kelele. Mimi nataka niwaonye. Hakuna kitu ya bure. Fanya kazi kwa bidii. Enda uwasol, utanunua kenye unataka. Hata helicopter mtatembea naye. Lakini usiende kwa barabara utusi mzazi, ama ukosee mzazi wako nyumbani, ama ukosee mzazi mwingine. Kwa sababu sasa unaona, unajua majensi zinaonanga hata juzi nilikuwa naona wengine wamepanda kwa basi. Yani imagine if they don't care. Wana gari inaenda hivi, vichwa iko nje kwa madirisha. Hiyo gari, can you assume hiyo gari ianguke? Nini itafanyika? Nini sio ni kifo? Na ndio mimi nataka niwaombe. Si mko na basi hapo Wareng? Sasa mnaanza kesi nyingine. Haya. Si tuko na ile basi mzee. Tutanua ingine usijali, tutanua ingine. Lakini si tuko na ile kaskani yetu. Hebu assume mmetoka kwa dirisha nje. Alafu bahati mbaya kitu ifanyike. Ndio mimi nataka niwaambie wanafunzi na wenye wanasikiza, watoto wetu wa Kenya, nidhamu haiombwi. Nidhamu ni wewe mwenyewe. Unasikia? Self discipline. Ukiwa na pia nawajengea classes, nakuja nawajengea dining. Kuna pesa na basi.
Si mununue basi, hata nyinyi mnunue. Kwani nini? Si hata nyinyi mnunue? Niwaulize, tujenge dining kwanza ama tununue basi? You are not serious. Hamuko serious? Yaani kuulize, yaani ni kama useme umepata pesa, uende ununue Range Rover na huna nyumba. Si inamaanisha wewe ni kumbavu? Lakini nimeona mko mbele. Tunakubaliana? So nilikuwa nawaomba hivi. Kwa sababu nyinyi mnatoka Wareng. Hii safari yenu ya maisha mfunze watu wengine. Sawa sawa? Ukiona Nairobi saa hii, hata hapa Eldoret, niwaambie ukweli, watoto wengi wanakufa kwa sababu ya madawa. Na wazazi wengi hawasemi, mtoto alilala hakuamka. Mtoto sijui alijokiwa, asijui hakufanyika nini. Mtoto wangu tu alikuwa mzuri akatoka akaenda hivi akarudi akiko amekufa. Hiyo vitu yote ni uongo. Mbona mama yako hakufa? Mbona sisi hatukukufa? Mjichunge sana. Tunaelewana jameni? Unajua nikiona wanafunzi wengi hivi mimi napenda kuwaongelesha. Unajua mimi nilikuwa tu kasola. Nilikuwa conductor ya matatu, nilikuwa naokotaka makaa hapo, nauza matunda, nafanya nini? So nikitembea hapa ninakuja na kitu. Unajua baba mzuri ni ule akienda hivi. Unaona nikikuja nakuja na hii, tujenge hapa, tufanye hivyo, tufanye pale, namna hiyo, namna hiyo. Mkate nimewaletea, hata kama mnakula kila siku. Na yani you don't share. Unaona? Ama nipatie walimu pesa wanunue mkate? Niwapatie wanunulie nyinyi mkate? Kwani watakula? Watawaibia? So nilete mkate mimi mwenyewe? Lakini si hata walimu wenyewe wako sawa? Walimu wenyewe wako sawa? Si mkate iko sawa? Tumeweka kando. Lakini si walimu wenyewe pia ni top. Walimu wenyewe si 95. Hata mimi nitawachotea 2000 mbili wakae vizuri. Si ndio? Ndio wasitamani yenu na wasomesha nyinyi kwa njia ile inatakikana. Si ni kweli? Ama ni aje? Bas, leo tumekuja kulaunch bursary. Si ndio? Na mimi nataka nihakikishie wazazi wetu wote walio hapa. Wazazi wetu walio hapa najua wametoka mashule zetu karibu sote. Mwaka iliyopita kadhaa tumekuwa tukiimprove mambo ya bursary. Lakini leo tumeimprove zaidi kwa sababu tumekuja kwa day school. Tunataka tuhakikishe watoto wetu wote wale wazazi wao wana hustle, watoto wasi hustle pia kwa shule. Wasome vizuri. Si ndio? Ama ni aje? Na nataka niwahakikishie kila mwaka tunafanya improvement. Mwaka hii tumefanya improvement kubwa, tutoe mzigo kwa wazazi wetu. Na unajua mimi sina kazi nyingine kwa hao wazazi. Hawa wazazi wenu wameniheshimu sana. Wakati niliingia 2012 nikawaambia mambo yangu, wakanipigia kura ya kwanza. Nikakuja mara ya pili, wakanipigia kura mara ya pili. Nikakuja mara ya tatu, wamenipigia kura mara ya tatu. Jameni, si mimi niko tu na deni yao ya kufanya kazi? Ama ni aje? Yote yenye inahusikana na mwananchi, kama ni barabara, kama ni basari, kama ni ujenzi. Nilianza ujenzi Kapseret tukiwa nyuma, hatukuwa na madarasa ya kutosha, hatukuwa na shamba ya kutosha, hatukuwa primary. Nilifika ikiwa na jikas. Saa hii iko na magorofa, unaweza hata kula ugali kwa meza huko. Si ni kweli? Ukikuja hapa kwenu, tumejenga hii ofisi yenu na tumerekebisha vitu mingi na bado ni Kimalele hivyo hivyo, tukienda Kipkaren kule hivyo hivyo, Miuruti hivyo hivyo. Na kule mashambani yote tunafanya kazi.
Ni maintain. Na nitaendelea ni maintain nini? Nyinyi ni wajuaji sana lakini ati maintain. Mimi nilikuwa naona unasema maintain my classes. Otherwise mimi nashukuru sana. Alafu kitu kingine ni furahi. Ule jamaa wetu hapa switch akaenda Kikale. Wewe ni mkabila. Lakini kitu mimi nataka niwahimize na mnisikize. Na hiyo ninasema kila japate. Nataka mkue tough, si ndio? Nilikuwa najaribu kuambia, nilikuwa najaribu kusema mko mbele sana. Mko mbele sana. Kitu tu ninawaomba msome kwa bidii. Sawa sawa. Wasichana muko? Wasichana muko? Fanyeni hivi. Nimeona vile mnakaa, mko mbele sana. Msome kwa bidii. Si nyinyi day school. Mnakuja mkienda nyumbani. Nyinyi wasichana, mtu asikusimamishe kwa barabara. Mwambia, mnasikia? Mwambie destination yangu ni London, America, UK, Nairobi University, daktari, pilot, president, MP. Usikae tu usimamishwe hapa. Sawa sawa. Mnanisikia? Najua ninawaongelesha na mnisikize. Sasa wewe umetoka hapa Langas, ama umetoka Paunia, ama umetoka barabara za hiyo ingine. Umesomea primary hapa, umesomea secondary Wareng. Tena udanganywe na kijana wa Wareng. So wewe ni mtu uko chini sana. Ama ni aje? Wasichana mnanisikia? Sema sitaki mambo ya boyfriend kwa saa hii mpaka nimalize university na nipate job yangu. Lakini msiniongeleshe tu hapa na ukora. Tumekubaliana? Vijana wa Wareng wako wapi? Vijana mko? Mnasikia vile nimewalima? Hata nyinyi sikiza. Hawa wasichana waende kwingine. Nyinyi muende kwingine. Hiyo ni baada ya nini? Baada ya nini? Na ukitaka kupata mfano mzuri, si hapo kwenu jirani kuna msichana alipata akiwa secondary. Maisha yake yanakaaje? Hebu assume uko na mtoto hata baada ya form 4. Hata baada ya form 4. So utaishi maisha mbaya sana. Siku hizi watu wanatembea na Mercedes, Range Rover, helicopter, viatu mzuri, kazi mzuri, mtoto mwenye Audi, BMW, Ati? PR, Toyota mzuri, sio ile kadogo. Sasa ninawaambia hivyo kwa sababu gani? Mnisikize. Si nyinyi ni kelele. Mimi nataka niwaonye. Hakuna kitu ya bure. Fanya kazi kwa bidii. Enda uwasol, utanunua kenye unataka. Hata helicopter mtatembea naye. Lakini usiende kwa barabara utusi mzazi, ama ukosee mzazi wako nyumbani, ama ukosee mzazi mwingine. Kwa sababu sasa unaona, unajua majensi zinaonanga hata juzi nilikuwa naona wengine wamepanda kwa basi. Yaani imagine if they don't care. Wana gari inaenda hivi, vichwa iko nje kwa madirisha. Hiyo gari, can you assume hiyo gari ianguke? Nini itafanyika? Nini sio ni kifo? Na ndio mimi nataka niwaombe. Si mko na basi hapo Wareng? Sasa mnaanza kesi nyingine. Haya.
Si tuko na ile basi mzee. Tutanunua ingine, usijali, tutanunua ingine. Eh? Lakini si tuko na ile kaskani yetu. Eh? Hebu assume mmetoka kwa dirisha nje. Alafu bahati mbaya kitu ifanyike. Ndio mimi nataka niwaambie wanafunzi na wenye wanasikiza, watoto wetu wa Kenya, nidhamu haiombwi. Nidhamu ni wewe mwenyewe. Unasikia? Self discipline. Ukiwa na pia nawajengea ma classes. Nakuja nawajengea dining. Kuna pesa na basi si mununue basi, hata nyinyi mnunue. Kwani nini? Si hata nyinyi mnunue. Eh? Niwaulize, tujenge dining kwanza ama tununue basi? You are not serious. Hamuko serious? Yaani kuulize, yaani ni kama useme umepata pesa, uende ununue Range Rover na huna nyumba. Si inamaanisha wewe ni kumbavu? Eh? Lakini nimeona mko mbele. Tunakubaliana? So nilikuwa nawaomba hivi. Kwa sababu nyinyi mnatoka Wareng. Hii safari yenu ya maisha mfunze watu wengine. Sawa sawa. Ukiona Nairobi saa hii, hata hapa Eldoret, niwaambie ukweli, watoto wengi wanakufa kwa sababu ya madawa. Na wazazi wengi hawasemi, mtoto alilala hakuamka. Mtoto sijui alijokiwa, asijui hakufanyika nini. Mtoto wangu tu alikuwa mzuri akatoka akaenda hivi akarudi akiko amekufa. Hiyo vitu yote ni uongo. Mbona mama yako hakufa? Mbona sisi hatukukufa? Mjichunge sana. Tunaelewana jamani? Unajua nikiona wanafunzi wengi hivi mimi napenda kuwaongelesha. Unajua mimi nilikuwa tu kasola. Nilikuwa conductor ya matatu, nilikuwa naokotaka makaa hapo, nauza matunda, nafanya nini? So nikitembea hapa ninakuja na kitu. Unajua baba mzuri ni ule akienda hivi. Unaona nikikuja nakuja na hii, tujenge hapa, tufanye hivyo, tufanye pale, namna hiyo, namna hiyo. Mkate nimewaletea, hata kama mnakula kila siku. Na yani you don't share. Unaona? Ama nipatie walimu pesa wanunue mkate? Niwapatie wanunulie nyinyi mkate? Kwani watakula? Watawaibia? So nilete mkate mimi mwenyewe? Lakini si hata walimu wenyewe wako sawa? Walimu wenyewe wako sawa? Si mkate iko sawa? Tumeweka kando. Lakini si walimu wenyewe pia ni top. Walimu wenyewe si 95. Hata mimi nitawachotea 2000 mbili wakae vizuri. Si ndio? Ndio wasitamani yenu na wasomeshe nyinyi kwa njia ile inatakikana. Si ni kweli? Ama ni aje? Bas, leo tumekuja kulaunch bursary. Si ndio? Na mimi nataka nihakikishie wazazi wetu wote walio hapa. Wazazi wetu walio hapa najua wametoka mashule zetu karibu sote. Mwaka iliyopita kadhaa tumekuwa tukiimprove mambo ya bursary. Lakini leo tumeimprove zaidi kwa sababu tumekuja kwa day school. Tunataka tuhakikishe watoto wetu wote wale wazazi wao wana hustle, watoto wasi hustle pia kwa shule. Wasome vizuri. Si ndio? Ama ni aje? Na nataka niwahakikishie kila mwaka tunafanya improvement. Mwaka hii tumefanya improvement kubwa, tutoe mzigo kwa wazazi wetu. Na unajua mimi sina kazi nyingine kwa hao wazazi. Hawa wazazi wenu wameniheshimu sana. Wakati niliingia 2012 nikawaambia mambo yangu, wakanipigia kura ya kwanza. Nikakuja mara ya pili, wakanipigia kura mara ya pili. Nikakuja mara ya tatu, wamenipigia kura mara ya tatu. Jameni, si mimi niko tu na deni yao ya kufanya kazi.
Ama ni aje? Yote yenye inahusikana na mwananchi, kama ni barabara, kama ni basari, kama ni ujenzi. Nilianza ujenzi Kapseret tukiwa nyuma, hatukuwa na madarasa ya kutosha, hatukuwa na shamba ya kutosha, hatukuwa primary. Nilifika ikiwa na jikas. Saa hii iko na magorofa, unaweza hata kula ugali kwa meza huko. Si ni kweli? Ukikuja hapa kwenu, tumejenga hii ofisi yenu na tumerekebisha vitu mingi na bado ni Malele hivyo hivyo, tukienda Kipkaren kule hivyo hivyo, Miuruti hivyo hivyo, na kule mashambani yote tunafanya kazi. Ni maintain na nitaendelea ni maintain nini? Nyinyi ni wajuaji sana, lakini ati maintain. Mimi nilikuwa nasema maintain my classes. Otherwise mimi nashukuru sana. Alafu kitu kingine ni furahi. Ule jamaa wetu hapa switch akaenda Kikale. Wewe ni mkabila. Lakini kitu mimi nataka niwahimize na mnisikize. Na hiyo ninasema kila japate. Nataka mkue tough, si ndio? Nilikuwa najaribu kuambia, nilikuwa najaribu kusema mko mbele sana. Mko mbele sana. Kitu tu ninawaomba msome kwa bidii. Sawa sawa. Wasichana muko? Wasichana muko? Fanyeni hivi. Nimeona vile mnakaa, mko mbele sana. Msome kwa bidii. Si nyinyi day school? Mnakuja mkienda nyumbani. Nyinyi wasichana, mtu asikusimamishe kwa barabara. Mwambia, unasikia? Mwambie destination yangu ni London, America, UK, Nairobi University, daktari, pilot, president, MP. Usikae tu usimamishwe hapa. Sawa sawa. Mnanisikia? Unajua ninawaongelesha na mnisikize. Sasa wewe umetoka hapa Langas, ama umetoka Paunia, ama umetoka barabara za hiyo ingine. Umesomea primary hapa, umesomea secondary Wareng, tena udanganywe na kijana wa Wareng. So wewe ni mtu uko chini sana. Ama ni aje? Wasichana mnanisikia? Sema sitaki mambo ya boyfriend kwa saa hii mpaka nimalize university na nipate job yangu. Lakini msiniongeleshe tu hapa na ukora. Tumekubaliana? Vijana wa Wareng wako wapi? Vijana mko? Mnasikia vile nimewalima? Hata nyinyi sikiza. Hawa wasichana waende kwingine, nyinyi muende kwingine. Hiyo ni baada ya nini? Baada ya nini? Na ukitaka kupata mfano mzuri, si hapo kwenu jirani kuna msichana alipata akiwa secondary, maisha yake yanakaaje? Hebu assume uko na mtoto hata baada ya form 4. Hata baada ya form 4. Si utaishi maisha mbaya sana. Siku hizi watu wanatembea na Mercedes, Range Rover, helicopter, viatu mzuri, kazi mzuri, mtoto mwenye Audi, BMW, Ati? PR, Toyota mzuri, sio ile kadogo. Sasa ninawaambia hivyo kwa sababu gani? Mnisikize. Si nyinyi ni kelele. Mimi nataka niwaonye.
Hakuna kitu ya bure. Fanya kazi kwa bidii. Enda uwasol, utanunua kenye unataka. Hata helikopta mtatembea naye. Lakini usiende kwa barabara utusi mzazi, ama ukosee mzazi wako nyumbani, ama ukosee mzazi mwingine. Kwa sababu sasa unaona, unajua majensi zinaonanga hata juzi nilikuwa naona wengine wamepanda kwa basi. Yani imagine if they don't care. Wana gari inaenda hivi, vichwa iko nje kwa madirisha. Hiyo gari, can you assume hiyo gari ianguke? Nini itafanyika? Nini sio ni kifo. Na ndio mimi nataka niwaombe. Si mko na basi hapo Wareng? Sasa mnaanza kesi nyingine. Haya. Si tuko na ile basi mzee. Tutanunua ingine usijali, tutanunua ingine. Lakini si tuko na ile kaskani yetu. Hebu assume mmetoka kwa dirisha nje. Alafu bahati mbaya kitu ifanyike. Ndio mimi nataka niwaambie wanafunzi na wenye wanasikiza, watoto wetu wa Kenya, nidhamu haiombwi. Nidhamu ni wewe mwenyewe. Unasikia? Self discipline. Ukiwa na pia nawajengea classes, nakuja nawajengea dining. Kuna pesa na basi si mununue basi, hata nyinyi mnunue. Kwani nini? Si hata nyinyi mnunue. Niwaulize, tujenge dining kwanza ama tununue basi? You are not serious. Hamuko serious? Yaani kuulize, yaani ni kama useme umepata pesa, uende ununue Range Rover na huna nyumba. Si inamaanisha wewe ni kumbavu? Lakini nimeona mko mbele. Tunakubaliana? So nilikuwa nawaomba hivi. Kwa sababu nyinyi mnatoka Wareng. Hii safari yenu ya maisha mfunze watu wengine. Sawa sawa. Ukiona Nairobi saa hii, hata hapa Eldoret, niwaambie ukweli, watoto wengi wanakufa kwa sababu ya madawa. Na wazazi wengi hawasemi, mtoto alilala hakuamuka. Mtoto sijui alijokiwa, asijui hakufanyika nini. Mtoto wangu tu alikuwa mzuri akatoka akaenda hivi akarudi akiko amekufa. Hiyo vitu yote ni uongo. Mbona mama yako hakufa? Mbona sisi hatukukufa? Mjichunge sana. Tunaelewana jameni? Unajua nikiona wanafunzi wengi hivi mimi napenda kuwaongelesha. Unajua mimi nilikuwa tu kasola. Nilikuwa conductor ya matatu, nilikuwa naokotaka makaa hapo, nauza matunda, nafanya nini? So nikitembea hapa ninakuja na kitu. Unajua baba mzuri ni ule akienda hivi. Unaona nikikuja nakuja na hii, tujenge hapa, tufanye hivyo, tufanye pale, namna hiyo, namna hiyo. Mkate nimewaletea, hata kama mnakula kila siku. Na yani you don't share. Unaona? Ama nipatie walimu pesa wanunue mkate? Niwapatie wanunulie nyinyi mkate? Kwani watakula? Watawaibia? So nilete mkate mimi mwenyewe? Lakini si hata walimu wenyewe wako sawa? Walimu wenyewe wako sawa? Si mkate iko sawa? Tumeweka kando. Lakini si walimu wenyewe pia ni top. Walimu wenyewe si 95. Hata mimi nitawachotea 2000 mbili wakae vizuri. Si ndio? Ndio wasitamani yenu na wasomesha nyinyi kwa njia ile inatakikana. Si ni kweli? Ama ni aje? Bas, leo tumekuja kulaunch bursary. Si ndio? Na mimi nataka nihakikishie wazazi wetu wote walio hapa. Wazazi wetu walio hapa najua wametoka mashule zetu karibu sote. Mwaka iliyopita kadhaa Tumekuwa tukiimprove mambo ya bursary. Lakini leo tumeimprove zaidi kwa sababu tumekuja kwa day school. Tunataka tuhakikishe watoto wetu wote wale wazazi wao wana hustle, watoto wasi hustle pia kwa shule. Wasome vizuri. Si ndio? Ama ni aje? Na nataka niwahakikishie kila mwaka tunafanya improvement. Mwaka hii tumefanya improvement kubwa, tutoe mzigo kwa wazazi wetu. Na unajua mimi sina kazi nyingine kwa hao wazazi. Hawa wazazi wenu wameniheshimu sana. Wakati niliingia 2012 nikawaambia mambo yangu, wakanipigia kura ya kwanza. Nikakuja mara ya pili, wakanipigia kura mara ya pili. Nikakuja mara ya tatu, wamenipigia kura mara ya tatu. Jameni, si mimi niko tu na deni yao ya kufanya kazi. Ama ni aje? Yote yanahusikana na mwananchi, kama ni barabara, kama ni basari, kama ni ujenzi. Nilianza ujenzi Kapseret tukiwa nyuma, hatukuwa na madarasa ya kutosha, hatukuwa na shamba ya kutosha, hatukuwa primary. Nilifika ikiwa na jikas. Saa hii iko na magorofa, unaweza hata kula ugali kwa meza huko. Si ni kweli? Ukikuja hapa kwenu, tumejenga hii ofisi yenu na tumerekebisha vitu mingi na bado ni Malele hivyo hivyo. Tukienda Kipkaren kule hivyo hivyo. Miuruti hivyo hivyo. Na kule mashambani yote tunafanya kazi. Ni maintain. Na nitaendelea ni maintain nini? Nyinyi ni wajuaji sana lakini ati maintain. Mimi nilikuwa naona unasema maintain my classes. Otherwise mimi nashukuru sana. Alafu kitu kingine ni furahi. Ule jamaa wetu hapa switch akaenda Kikale. Wewe ni mkabila. Lakini kitu mimi nataka niwahimize na mnisikize. Na hiyo ninasema kila